Hebu mwanangu nikwambie kitu kingine. Katika hii maisha na katika hii dunia, hata kama kuna mambo mazito kiasi gani mbele yako, hebu ifike mahali ondoa uoga, ondoa hofu, amini kwamba utashinda hata kama ushinda uonekani saa hiyo. Anza kuamini yote yanawezekana kwake aaminie. Ondoa hofu. Hofu ni adui na ni mlango wa kutopokea kila ambacho Mungu amepanga. Nataka tusogee kidogo, alafu mwisho nitaenda kukuletea maombi. Kitabu nani, kichwa cha somo kinachosema kutotii mamlaka halali iliyowekwa na Mungu. Kutotii mamlaka ya Mungu ni kama tu mwanamke na watoto wasipotii mamlaka ya baba katika familia. Watoto kutoheshimu wazazi ni lango au ni laana, na ni mlango wa pepo kumiliki familia. Watoto kutoheshimu wazazi, watoto kutoheshimu wazazi wao ni mlango wa shetani kuleta laana na kuipiga familia. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukashangaa kwa nini vitu vyake haviendi, lakini kuna mahali adui amefungua mlango au umefungua mlango alafu wazazi wakakulaani wakaachilia laana. Ni lango la shetani kutumia kinywa cha mzazi au wa mshtuko wa mzazi kukutandika. Sema fire. Sema fire. Kutoheshimu mchungaji na viongozi wengine wa kanisa, na sio kanisa tu, na sio viongozi wa kanisa tu, hata viongozi wa serikali au kiongozi yeyote ambaye amewekwa na Mungu, usipomheshimu ni lango la wewe kutandikwa, ni lango la mashetani kupita kukunasa wewe. Kwa hiyo ni muhimu unapokuwa umeokoka au ni Mkristo, ni muhimu usimame katika haki. Sema fire. Sema fire. Mtu akijiweka chini ya sheria ya Mungu iliyowekwa na Mungu anakuwa ni salama, anapokea usalama kutoka kwa Mungu. Unapokaa chini ya mamlaka iliyowekwa kwa usahihi, uwe na uhakika mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Mfano, mume na mume ni mamlaka halali katika uongozi wa nyumba na familia. Mke na watoto wanapotii katika mambo ya haki huepuka hatari nyingine sana za kiroho na kimwili. Hata kwa kanisa kuna mamlaka halali iliyowekwa na Mungu na inatambuliwa na Mungu kwa mchungaji pamoja na wasaidizi wake wanaomsaidia kazi yake iwe rahisi. Ukipingana utakutana na mamlaka ya ufalme. Maana yake, kwa mfano nitoe, mchungaji anapoongoza kundi au anapoongoza kanisa na viongozi walio chini, unapoheshimu yale mamlaka ukatii, tayari ni ulinzi kwa maisha yako. Ila unapopambana na kiongozi aina yeyote, hupambani na kiongozi, unapambana na aliyemweka kwenye hiyo nafasi. Naeleweka kweli? Naeleweka kweli? Wacha niende taratibu, utanielewa. Kama utasinzia, sinzia tu niombe, maana mkini hata jana hujalala na matatizo yako. Sema basi amen. Sio kila anayelala kanisani kweli ana mapepo. Mwingine usiku hajalala. Mwingine usiku amegombana na mume wake, stress, kitanda. Kwa hiyo amekuja kanisani, amekaa kwenye kiti akasema mahali pa kufuta usingizi kidogo ni hapa jamani. Kwa hiyo hana pepo. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo ukiniombea kidogo sio mbaya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unapokataa kutii, unajiingiza chini ya laana ya kujifungulia mapigo toka kwa pepo na wachawi. Kitabu kile cha Mithali 20 mstari wa 20. Kitabu cha Mithali mlango wa 20 mstari wa 20. Mkono wa Mungu inahama juu yako unapokataa kutii maagizo yaliyowekwa na Mungu. Kitabu kile cha Mithali mlango wa 20 mstari wa 20 anasema hivi: amlaanie mamaye na babaye, amlaanie babaye na mamaye, taa yake itazimika gizani, katika giza kuu. Baba wa kiroho na baba wa kimwili, hao watu ni kitu kimoja. Isipokuwa baba yako wa kiroho anawajibika kukulea kimwili. Baba yako wa kiroho anawajibika kukulea kiroho. Maana yake anawajibika yeye kuhakikisha maisha yako ya baadaye ya umilele, anakusaidia, anakuombea, anakuprotect ili akuunganishe na Muumba wako. Mzazi wako anawajibika kukulea kimwili, kukusaidia, kukusomesha. Kwa hiyo hao watu wawili hawana tofauti. Sema fire. Sema basi fire. Mwambie mwenzako, heshimu baba yako wa kiroho, heshimu mzazi wako wa kimwili.
Hapo ndiko baraka zinakotoka. Unapokinzana na mamlaka yao, unakinzana na Mungu aliyewapitisha kwenye mikono yako. Sema amen. Kitabu kile cha Waibrania 13:17 anasema hivi, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu ambao watatoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Kuhani akiugua au kiongozi akiugua, na wewe ndio unakuwa chanzo cha kuzuia asitimize lile kusudi ambalo amepangiwa na Mungu, wana uhakika una la kujibu. Mzazi wako wa kiroho anaugua, anaomba, anakesha, analia usiku, hujui anavyolia akikuombea, akilia machozi atakukuta. Leo sitaki ile shamra shamra, Takuja tu. Wangapi wanaanza kuniombea? Sema fire. Kuhani au kiongozi yote aliyeitwa na Mungu akifanya kazi aliyoitiwa huku anaumia, kisa ni mtu anayemkwaza, huwa Mungu hanyamazi, anaondoa neema kwako, unakabidhiwa kwenye mikono ya adui na mapigo yanaanza. Jambo la pili, kutumia vitu vilivyowekwa wakifu kutoka kwa waganga au pepo, wachawi au vilivyonuizwa kichawi. Vitu vinaweza kubeba roho, hasa pale ambapo imenuizwa kichawi. Kwa mfano, nguo, manukato, viatu, cheni, bangili, pete, daftari. Niliwahi kupata kesi nyingi za watu nguo zao zimeibiwa au pete zimepotea au nguo kupotea kwa mazingira ya ajabu, alafu baadaye kesho yako unaikuta nguo imerudishwa. Hii ni ishara unapotumia vitu vilivyowekwa wakifu kama pete, kama nguo, kama bangili, chochote kila ambacho kimewekwa wakifu inaweza kuwa mlango wa kunaswa kwako, nafsi kunaswa, maisha yako kunaswa. Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze kufanya maombi na kutakasa vitu unavyopewa. Unanielewa vizuri jamani? Unanielewa vizuri jamani? Niliwahi kusikia mtu anasema nguo yangu imepotea, na imepotea kwa mazingira ya kutatanisha, na si ajabu hajawahi kupata, au inaweza ikapotea baadaye inarudishwa nyumbani kwake mchana. Hii ni dalili ya mkini imeenda kunuizwa, na kutokana na maelekezo aliyoelekezwa anayetaka kukumaliza ananuiza, alafu anarudisha. Kitendo cha kushika ile nguo, haushiki nguo, unashika roho. Mungu anisaidie wanielewe. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mtu anakukopa, anaenda kunuiza, anakurudishia. Ukipokea sio fedha, tayari ni roho. Yaani pesa zako wewe ambazo unazo. Kwa mfano, unaweza ukawa na pesa tu, alafu mtu akaja akakukopa. Anapokukopa kama ana nia ovu na wewe, anapeleka mahali, anaenda kunuiza, akishanuiza anakurudishia. Akirudisha sio pesa. Ukipokea hiyo pesa ukachanganya na zingine, tayari mikosi imeanza kwako. Nakumbuka baba moja miaka ya nyuma alikuwa ni mfanyabiashara mzuri wa mbuzi, na alikuwa anauza vibaya na ana wateja vibaya sana. Lakini kilichotokea siku moja, ndugu yake, ndugu mama mbalimbali, baba mmoja mama mbalimbali, akaona anazidi kufanikiwa na akaona ana nyota ya biashara. Alichofanya, alienda saa 12 akamwambia, nikopeshe tu 500. 500 kipindi kile ilikuwa na thamani sana. Nikopeshe tu 500 nipeleke mtoto hospitalini. Kutokana na huruma yeye akachomoa akampa. Alipompa anasema baada ya siku 4 yule pesa ikarudishwa. Aliporudishiwa ina kitu kama imekuwa nyeusi. Yeye akapokea. Kuchanganya kwenye pesa zake kupeleka mbuzi minadani, hakuna anayenunua. Anasema huwa anauza mpaka watu wanaleta zakoni wauzie, lakini siku hiyo hata mtu akipita karibu na mbuzi haulizi hata. Na wana afya vizuri sana, hakuna atakayeuliza. Akasema nikakaa mpaka saa 11 nikarudisha mbuzi nyumbani. Akasema nikahangaika nikashindwa kuelewa. Baadaye akaja akafurugika, si wa biashara, akaja akaoa, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Miaka imepita, ndio na yeye ndugu yake akamwambia, Hebu tuende tukachunguze mambo haya. Miaka ile kulikuwa na waganga, wakaenda kwa mganga, mganga akamwambia kuna noti ya 500 umepewa na aliyekuloga ni ndugu yako na alichukua nyota yako kupitia noti ya 500. Aishivyo mahali hapo Bwana, nataka nitamke kinabii, kila aliyeibiwa nyota yake lazima nyota yake iachiliwe. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Hebu sema, yeyote yule aliyechukua nyota yangu kwa njia ya kunuiza, moto utawaka leo. Sema, yeyote yule anayechukua vitu vyangu kwa njia ya ushirikina, moto utawaka. Kuna mtu ananielewa kweli mahali hapa? Kuna mtu ananielewa kweli mahali hapa? Sema, yeyote yule anayechukua vitu vyangu, ananuiza, anarudisha, namrudishia leo. Vitu hivi vinaweza kunuizwa nguvu za giza zikielekezwa kumpagawa na kumtesa atakayemiliki. Roho huwezi kusafiri, roho huwezi kusafiri kutoka, huweza kusafiri kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine kwa njia ya mafadhi vilivyonuizwa. Unaweza kusema umeokoka, lakini bila maarifa utapigwa tu. Nguvu za giza inaweza kusafirishwa kwa njia ya vitu, kama ambavyo nguvu ya Mungu inaweza kusafirishwa kwa namna mbalimbali. Naweza nikatamka hapa nikasema mtu ambaye yuko nyumbani apone, nikiwa hapa nguvu ikashuka akapona. Naweza nikatamka nikiwa hapa mtu ambaye hana kazi kwenu apate kazi, akapata kazi nikiwa hapa, akapigiwa simu akapenya. Nguvu ya Mungu inaweza kusafiri kwa namna nyingi. Sema leo napokea nguvu ya Mungu itakayonifufua. Roho safi na roho chafu zote hutumia njia hii ya kusafiri toka kwa mtu hadi kwa mwingine. Shetani huiga kila kitu kwa Mungu wetu, japokuwa Mungu wetu yeye anafanya kwa mema, shetani anafanya kwa uharibifu. Roho chafu inasafiri kwa njia ya vitu na roho wa Mungu inaweza ikasafiri. Utanielewa tu muda sio mrefu. Na kama kuna roho umenuizwa, lazima ikuachie leo. Sema lazima iniachie leo. Shetani huiga kila kitu kwa Mungu wetu, japo Mungu wetu yeye hufanya kwa uzuri, adui hufanya kwa ubaya. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango ule wa pili mstari wa 14 tunakutana na habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha katika Biblia kuna wakati ambapo alikuwa anatembea na nabii Eliya, na wakati wanatembea imefika wakati ambapo Mungu alitaka kumchukua nabii Eliya kwa upepo wa kisulisuli. Maandiko yanasema akamwambia, kaa hapa maana Bwana amenituma niende Gilgali. Elisha anamwambia Eliya, kama ishivyo Bwana na roho yako sitakuacha. Akafika mahali akamwambia, kaa hapa Betheli maana Bwana amenituma niende mahali fulani. Anamwambia kama roho yako ishivyo sitakuacha. Mahali wakatembea na ng'ang'ana, akamwambia kaa hapa maana kuna wana wa manabii, kaa hapa maana Bwana amenituma niende Yordan. Akamwambia kama roho yako ishivyo sitakuacha. Maandiko yanasema wakang'ang'ana, Elisha akang'ang'ania baraka kwa Eliya, tena alitembea naye miaka mingi. Maandiko yanasema siku ananyakuliwa, Eliya hakuwa anambembeleza, hakuwa anambembeleza kwamba atembee naye. Elisha alijua saa yangu ya kupokea baraka ni sasa. Maandiko yanasema wakang'ang'ana mpaka walipokuta bahari ya Yordan. Walipokuta Yordan, maandiko yanasema Eliya akatoa fadhi, akapiga maji, wakapanda wakaenda ng'ambo ya pili. Walipovuka, Eliya akamwambia omba lolote utakalo. Maandiko yanasema Elisha akasema naomba sehemu maradufu ya roho yako. Ingekuwa ungeomba pesa, ingekuwa ungeomba nyumba, ingekuwa ungeomba magari, lakini Elisha alitambua kuna cha zaidi, zaidi ya magari, zaidi ya mafali, zaidi ya nyumba. Nataka leo nikwambie, umekuja hapa, kuna cha zaidi, zaidi ya magari, zaidi ya nyumba, zaidi ya kila kitu, na hicho unachotaka na kwenda kukupa leo. Sijui kama kuna watu watatu wamejenga wamejipanga kuchukua cha.